A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, awali ya yote, kabla sijasema lolote, kwanza ni muombe Mwenyezi Mungu atujalie tusimame katika haki, atusamee makosa yetu tunayofanya kwa asili na dhahiri, atuongoze katika neema ya Uislamu na tufe tukiwa ni Waislamu na tufufuliwe tukiwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atujalie Waislamu duniani kote kutujaza huruma, ukweli na uadilifu. Mwenyezi Mungu atupe afya na tuchukue duniani tukiwa na kutoa shahada wakati wa sakarati mauti. Na rehema na amani zimwendee mtume wa umma, nabii wa kweli asiyebadilika badilika, nabii wa ulimwengu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mimi kama Mwaipopo nitaendelea kuamini ukweli na nitasimamia ukweli, na ukweli wa ubadiliki. Na sifa ya msomi yoyote duniani ni kusimamia ukweli. Ukimwona mtu asemi ukweli, si msomi. Sifa ya msomi ni ukweli. Na sifa ya mitume ilikuwa ni kusimamia ukweli, sio matamanio, ukweli. Sasa kitu ambacho kidogo nimekuwa kinanikwaza, kuna watu wanatoka katika Uislamu wanasema walikuwa Waislamu, wana haki. Hii nchi sio ya Kiislamu wala sio nchi ya Waislamu. Mtu kutoka huko kuja huko anayo haki, na mtu kutoka katika Ukristo kuja huko anayo haki. Lakini napochelewa mimi, sisi tunaosilimu tukisimama tukasema ukweli, sisi kina Mwaipopo inakuwa nongwa kwa Wakristo, wanatuita sisi wachochezi. Kule Kenya yuko Pastor Joshua. Kule Kenya kuna mtu anajiita Timotheo, no Joshua, Timotheo. Anasema tena yeye anajiandika ex Imam na ana YouTube yake inaitwa Ex Imam. Nataka nianzie hapo watu wajue. Tanzania hapa tunao kina Daniel Mwankemwa. Mwankemwa hajasema yeye alikuwa imamu, hapana. Lakini tunao kina Yohana Omari wanasema walikuwa mashehe maimamu. Kigoma kule tunawasikia kila siku. Kenya kule tuna Adamu Haji anasema kila, na wengine wanasema walikuwa Uislamu ni uchawi, walikuwa wanafanya uchawi na kadhalika. Lakini huwezi kumsikia Muislamu hata siku moja wallahi akasema hii ni maneno ya uchochezi, la. Kwa sababu dini yetu ni ya kweli na ni ya haki, hatuna wasiwasi wala hatuna sababu ya kusemea uongo Kristo. Na ndio maana Waislamu hata akisilimu leo Mkristo akisilimu leo akaleta maneno ya uongo ya propaganda ya ushawishi, wallahi Waislamu wanamwambia ah, si hatutaki hayo mambo. Acha. Hukusilimu kuja kusema uongo, umesilimu kuja kusimamia haki, kuonesha Waislamu na Uislamu sio dini ya propaganda, sio dini ya... Lakini wakisema wengine sio chochezi, wakisema wengine sio chochezi. Akisema Mwaipopo ukweli, jamani, Ukristo hivi nilikuwa hivi, nongwa uchochezi. Kwa nini unasoma Biblia? Kwa nini unataja Yesu? Kwa nini unataja Ukristo? Ukristo umetajwa ndani ya Qur'an. Mungu kataja Ukristo ndani ya Qur'ani aya chungu mzima. Kwa ninapotaja Ukristo mimi silengi Mkristo wewe, nalenga elimu na siwezi kupindisha ulimi. Tunatafsiriwa vibaya, mtu anataka kutengenezea mazingira ya uongo ili uonekane wewe mbaya, uonekane wewe adui, uonekane wewe mchochezi. Umeishiwa mada kila kukichwa Kristo. Mbona wanaosema Uislamu hamwambii mmeishiwa mada? Mbona mwakanyi? Sasa nataka niende leo kwa ushahidi. Mwangalieni huyu mchungaji. Huyu ni mtume na nabii, tena Dr. Jodevi. Yuko katika jiji la Arusha, ni multi-billionaire kama anavyosema yeye, na huwa anagawa mpaka pesa. Ni mtume na nabii, na maneno ya nabii huwa yana ukweli, si ndivyo jamani? Nabii anaweza kusema uongo. Sasa mumsadiki na kwa hili, mimi siamini kwa nabii, lakini kwa imani yenu wa Kristo wenye madhehebu hayo mumsadiki kwa hili. Nabii anasema kwamba huyu mtume Jodevi ambaye yuko Arusha ni Mtanzania, anasema kwanza Biblia Ilibadilishwa. Biblia ilikaa zaidi ya miaka 600 haipo, imeungwa ungwa, na hii iliyopo ni ya uongo. Huyo ni mtume na nabii na ni mchungaji Dr. Jodevi. Jamani, sio mimi namuweka. Hebu tuwekee ndugu mwandishi wamsikilize mtume na nabii huyu hapa.
Elimu vyao vya watu wamesoma Bible school huko ya kulishwa makande na nani, wanakuja kutusumbua hapa. Weka ubiri ya kwako hiyo uliojifunza huko kwenye chuo chenu mlioletewa na wamishonari. Hivi unajua kwamba hata Biblia hii tunaisoma, hii Biblia unaisoma, unajua imefanyiwa mabadiliko zaidi ya 1000. Miaka imeenda imeenda, alafu baadaye Biblia ilipotea ikafichwa na Roman Empire kwa miaka 600 imefichwa. Kwa hiyo tunachokisoma ni maneno watu wameandika, wanagesi kuchukua hili na hili na hili, wanajaribu kuunganisha. Leo hii tumeshika sisi tunasoma, mtu anakuambia hafuati Biblia. Ipi? Ipi? Wewe uliona Biblia wakati inaandikwa, uliiona? Biblia imepitia changamoto nyingi sana hii mpaka kufikia hapa, yani unavyoiona, yani vitu vingi ukionyeshwa mistari yake original unaona kabisa tumeingizwa mingine chaka, mingine ilikuwa ni mawazo ya watu wanajaribu kugesi hapa, labda itakuwa.
Haya, mmemsikia Jodevi, huyo ni nabii mkuu, sio nabii wa kawaida. Anafahamika kama nabii mkuu na anajiita yeye nabii. Sio mimi namuita nabii. Mimi siamini kama kuna nabii au kuna mtume. Lakini yeye anajiita mtume na nabii mkuu. Nabii mkuu. Anakiri kwamba Biblia si maneno ya Mungu. Imebadilishwa badilishwa, imefanyiwa figisu. Je, tukizungumza sisi tukasapoti hayo ni makosa? Na wewe unayeamini kwamba kweli ni maneno ya Mungu unakosea wewe au yeye Jodevi ndio anayekosea? Tunataka mtupe majibu. Jodevi nabii mkuu, yeye anakosea au unakosea wewe Mkristo unakubali Biblia ni maneno ya Mungu? Sasa mnaposema tunachochea, tunachochea kitu gani? Si tunapita kwenye maneno yenu. Sasa turudi katika Uislamu. Uislamu ukiwa ni dini ya Mungu ambayo iko wazi kabisa, Mungu ametupa sisi. Aliposema katika Qur'ani surati Maida, leo nimekukamilisheni dini yangu, nimekukamilisheni neema yangu, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu. Tena Mungu anaweza kusema waliokufuru wamekata tamaa, msiogope tena, niogopeni mimi. Leo nimekukamilisheni dini yangu, nimekutimizieni neema yangu, nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Mungu kapenda sisi Uislamu uwe dini yetu. Ni maneno ya namna gani hiyo mazito ya Mungu akikupenda kukufanya wewe iwe dini yako? Qur'ani ndio kitabu ambacho hakuna mwanadamu, hata awe mwanachuoni, hata awe sheikh kutoka Saudia, hata swahaba, hakuna mtu yoyote wallahi na hapa anaweza kaibadilisha Qur'ani na akabaki anasikilizwa na Waislamu. Na yani Muislamu atafanya mambo yote, akifika kwenye kitabu hiki anaheshimu, kwa sababu ni imani iliyokuwa ya wazi na inayosadikishwa kwamba Qur'ani ni maneno ya Mungu 100%, hayana kasoro hata kidogo. Na ndio maana utakuta ibada inayofanywa na Waislamu hapa siku ya Ijumaa, Surati Fatiha ndio inayosomwa duniani kote. Surati Fatiha. Hakuna msikiti usome Surati Fatiha. Misikiti yote magharibi lazima wasome Surati Fatiha, na utasali laka 3, Aisha lazima wasali laka 4, alfajiri laka 2, adhuhuri 4, alasiri 4. Khalas. Kuonesha mfumo wa Uislamu ni aina moja na ni misingi ya aina moja. Na Qur'ani ndio maneno Mungu alichukua ahadi ya kuyalinda. Hakuna kitabu chochote Mungu atalinda ila ni Qur'ani. Katika Torah, katika Bible, Biblia, ukiangalia ile heading paper ya Bible katika Torati inasema kumbukumbu la Torati. Ina maana wanakumbuka kumbuka, sio pure Torah. No, pure Torah ni kumbukumbu. Ndani ya Qur'ani huwezi kukuta kumbukumbu ya Qur'ani. Utakuta Surati Maida, Surati Maryam, Mariam ni mama yake Yesu, mama yake Isa. Kwa heshima Mungu ameweka na sura yake. Qur'ani ndio kitabu kimejinasibu chenyewe, na mtu aniletee kosa moja la Qur'ani. Wallahi kama yuko yoyote mtu awe aliyeritadi awe kazaliwa nje ya Uislamu aniambie Mwaipopo muongo, kosa la Qur'ani ni ili hapa. Jamani, mimi aniletee, sina tatizo. Sasa huwa napata kigugumizi na najisikia maumivu. Yaani Qur'ani iwe isiwe maneno ya Mungu, ya maneno ya Mungu yatoke kwa nani na yako wapi? Kwa hiyo Qur'ani kwa ushahidi wa Dr. Jodevi, Dr. Nabii Mkuu, Qur'ani ndio maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana kwa kukiri na kukubali namna hiyo. Tena tunamshukuru sana. Qur'ani surati Bakara sura ya 2 aya 2, Mungu anasema hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka. Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka, ni uongozi kwa wale wanaomcha Mungu. Kazi ya Qur'ani ni uongozi wa cha Mungu. Ukiona wewe haikuongozi nyumbani kwako, haiongozi mtaani kwako, haiongozi msikitini kwako Qur'ani, wewe si mcha Mungu. Tuachie Qur'ani yetu sisi wacha Mungu ituongoze namna ya kumcha Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani ni msaada kwa wacha Mungu, inatuelekeza kwamba hili baya acha, hili zuri. Hiyo ndiyo Qur'an tukufu. Leo nimependa nizungumze hili, lakini kesho inshallah tutapata ushuhuda wa watu wengi wanaoendelea kutumia mafuta yetu, wanaoendelea kutumia kupata dua zetu. Kesho tutapata. Nenda kulisema ili watu wajue duniani kwamba Qur'ani ambayo Waislamu wanaona, na mimi wanashangaa. Kwa kweli Waislamu tufike sehemu tuzungumze dini ya Mungu. Uislamu ndio dini itakayotusaidia kesho mbele ya Mungu, na Qur'an ndio kitabu kitakachotusaidia. Mfano kidogo nikueleze. Hivi atokee mtu wewe unakaa Mbagala Kigilagila kule Kibonde Maji, au unakaa Manzese uwanja wa Fisi, au Buguruni tu Uswahilini, sehemu yote Uswahilini unaishi. Unakaa kijumba kana chumba kimoja na sitting room. Unapikia umomo, unalala umomo. Anatokea mtu anakwambia, bwana Abdalla, mimi nina nyumba yangu iko Upanga au Mbezi Beach. Iko Mbezi Beach nyumba yangu, ukubwa wake ni heka moja. Na ni kasri kweli kweli, ina vyumba zaidi ya 10. Na mna kila kitu. Mimi nakutaka kila siku wewe unakuja kwangu kunifulia kanzu, suti, vilemba vyangu kwa muda wa dakika 25 tu. Ukifanya zoezi hili ndani ya mwaka mmoja, anakuambia utajiri, mimi nitakuachia ile kasri. Utaacha, utakwenda? Utakwenda mbio. Lengo unataka ile kasri uipate. Sasa hizi ni akili tu za kidunia. Utakwenda mbio uipate ile kasri. Sasa acha hiyo kasri, Mungu katueleza sisi kama Waislamu, tukimcha Mungu, tukasimamisha sala, tukatoa zaka, tukafunga Ramadhani, tukasaidia hivi, tukafanya hivi, wallahi Mungu amesema atatupa maisha kuliko haya makasri tunaojenga duniani. Atatupa maisha kesho kaburini na siku ya kiyama kuliko haya makasri tunayoyaona duniani. Vijana wa Kiislamu mnaoshinda baa, kina dada wa Kiislamu mnaoshinda mnauza miili yenu kwa kujifanya eti maisha ni magumu. Hapa kuna maisha magumu hapa, maisha magumu yako kwa Mungu. Maisha magumu yako kesho kwa Mungu. Hapa hakuna maisha magumu. Hapa ni simple life. Hakuna ugumu wa maisha, ila ni kiburi tu cha wanadamu. Kwa nini unakubali kudhalilisha imani yako na tauhidi yako kwa sababu ya kutafuta maisha ya dunia? Msiuze maneno yangu, Mungu anasema, kwa thamani ndogo ya kilimwengu. Sasa niende nihitimishe na kuzungumzia watu wengi sana wenye maradhi wamekuwa wananipa shukrani, na maradhi wanaonipa shukrani ni maradhi yanayotokana na ushirikina, na nitaka leo niueleze yakini ya Qur'an. Watu wengi wanafikiri kujua kuisoma Qur'ani ndio matumizi ya Qur'ani. Qur'ani inatakiwa ijuliwe kuisoma na watu waiamini. Na mtu anapoisoma Qur'ani awe na yakini kama Mungu yeye anamuona, kumbe hamuoni Mungu ila anamuona yeye. Na ndipo msaada wa Qur'ani utapatikana. Huwezi wewe kuwa shekhe umezungukwa na watu, watu wanalalamika matatizo ya kiafya, matatizo ya kimwili, Matatizo ya kiroho, matatizo ya kijamii, hawana msaada wowote, na unasema umesoma Qur'ani. Inakusaidia nini? Inasaidia nini wale watu? Alafu wewe mwenyewe shekhe ndio mtu wa kwanza kulia njaa, unakwenda kwa matajiri kujikomba komba ili upate kula. Wewe sio shekhe. Wallahi billahi, Qur'ani haijakusaidia chochote. Wala yazidi dhalimina ila khasala. Wewe ni dhalim tu. Hakuna shekhe katika historia, narudia maneno haya, aliwahi kulalamika njaa, hayuko. Huwezi ukasoma Qur'ani na ukawa na njaa, wallahi na hapa na Mungu ni shahidi. Huwezi. Hiyo njaa utaipataje? Qur'ani ni shibe, inatosha kukufanya ukashiba. Qur'ani ukisoma ukaijua una kinai, huna wasiwasi. Qur'ani ukiisoma unafarijika kila wakati, hata unapotaka kukata roho. Wallahi uliyeshiba Qur'ani, kitabu cha Mungu ulichokishiba, watu watamanika tu, lakini unatabasamu, unacheka tu, unaangalia hao wanahangaika na dunia yao. Kama ni baba, baba twende hospitali, unaambia acha, ni kadari ya Mungu wanangu, acha. Qur'ani, unacheza na Qur'ani wewe, unaichezea Qur'ani. Watu waliojua Qur'ani walipata heshima duniani na kwa Mungu. Qur'ani ni chakula cha dunia ambaye kinakupa ushibe duniani na kesho kwa Mungu unafufuka umeshiba. Qur'ani si kitabu kama watu wanavyofikiri cha mchezo mchezo tu. Qur'ani kama ikisomwa shetani anakimbia, anatawanyika, anaungua na analia, unaniunguza. Sasa unaenda kuisoma Qur'ani umezini, unaisoma Qur'ani umesema uongo, unaisoma Qur'ani mnafiki mkubwa, unaisoma Qur'ani na husda, unaisoma Qur'ani wala taqrabu zina, mzinifu ni wewe, unaisoma Qur'ani mshirikina, mwizi, muongo, fedhuli, roho mbaya kama shetani mwenyewe. Itakusaidia nini? Eti kwa kisingizio tu unajua kusoma Kiarabu, unajua Qur'an, itakusaidia nini? Tukisema haya watu wanachukia, lazima tuseme ni maneno ya Mungu haya. Watu tuache, hata kama mimi na madhaifu, lakini lazima tuseme. Ndugu zangu, tunafanya dua, watu wanaumwa. Watu wanaumwa. Dua yetu tunafanya kwa wiki mara tatu. Tunafanya Jumatatu usiku kuanzia saa 8 mpaka alfajiri. Jumanne tunapumzika. Tunaifanya Jumatano usiku. Alhamisi tunapumzika. Hivi kesho tunaifanya tena dua usiku. Sasa nachosema dua hii tunavyoifanya ni bure, haina malipo yoyote, lakini mtu atakayeguswa na dua hiyo atasapoti kwa sadaka. Kuna watu wallahi billahi wananitumia message shehe, tunapona. Na vile vile tuna mfumo, tunakarabati ofisi yetu, tunayasomea maji. Naye maji tunasomea wala tuuzi, ni bure tu. Mtu asiseme ni bure. Maji yanawekwa kwenye ndoo, yanafanywa kisomo cha ruqya na inaandikwa kombe, inawekwa kwenye ndoo, watu wanateka maji ile kombe wanakunywa, au wanateka maji wanakunywa bure. Yanatolewa hapa hapa. Mungu akijalia, inshallah ofisi yetu inaongezwa kubwa na karabatiwa, tuanze ile zoezi mara moja. Ila mtu akiguswa kwamba jamani, mashekhi wanasoma mpaka kozi na wakauka, lazima niwasapoti sadaka. Toa sadaka yako, chochote ulicho nacho. Kama huna acha, usikathibishe nafsi bwana, wewe huna. Kwani Mungu aliyekupa maradhi si anaona kwamba wewe huna? Wenye matatizo ya kishetani, wenye matatizo ya kishirikina milini, mikosi na nuksi. Na wallahi uweze kuondoa mkosi kwa kutumia njia ya ushirikina, ukamwondoa shetani kwa kutumia njia ya kishetani, ukaondoa hili kwa kutumia njia ya kumwasi Mungu. Unapoteza muda, litasitishwa zoezi tu, lakini baadaye litarudi. Baadaye litarudi. Sasa namba yetu sisi kwa wale watu wa nje wanaohitaji kisomo, namba yetu ni hiyo kwa WhatsApp. Namba yetu ni hiyo hapo kwenye skrini yako ya WhatsApp. Unaweza ukatupigia au ukatuma na jina lako na matatizo yako yote yanayokusumbua, alafu tuna note kwenye faili letu tunaandika. Na kama uko Tanzania utatumia namba hiyo hiyo, sio ya WhatsApp, utatumia kwa namba ya kawaida, unaandika matatizo yako. Ukitaka kutoa sadaka, ukitaka sadaka, namba hiyo hiyo, ukiwa nje tumia, ukiwa ndani ya nchi namba hiyo hiyo. Basi sisi tutafanya dua.
Lakini ili tukufanyie dua ni lazima tukujue jina lako na matatizo yako, kwa sababu kila dua inakwenda kwa nia. Mwenyezi Mungu mjalie Bwana Abdalla bin Shabani, yeye ana matatizo ya kishirikina mwilini mwake, ya Rabbi, dua hii iwe sadaka kwetu, iende imfikie huyo mja wako. Mwenyezi Mungu mjalie Bi Hadija binti Maulid, yeye ana tatizo la kutokuolewa, mjalie apate mume mwema, sio mume tu, mume mwema. Mungu mjalie Bwana Hamisi bin Shabani, yeye ana tatizo la kutokuoa au ana shida ya kazi. Tunamwambia Mungu, sio dua yote tayapana. Kila watu wana matatizo yao na kila mtu matatizo yake yana kisomo chake na dua yake. Huwezi kuwa unataka mke alafu ukachanganywa na dua ya mtu mwenye maradhi ya kijini, itakuwa sio mchezo. Kila mmoja na formula yake namna ya kuomba. Kwa ndio maana tunaomba watu wafanye hivyo. Sasa ukiona kwamba nina haja ya kutoa sadaka, kwa sababu Mtume anasema tibieni maradhi kwa kutoa sadaka, utatoa sadaka. Ukiona na sadaka mimi sitoi, lakini namuomba Mungu atanipa tu, wewe lete jina lako, utapambana na Mungu wako, wala tukuchonganishi sisi na Mungu. Wallahi billahi, si kazi yetu ni kumcha Mungu, kujitahidi kujizuia na anasa za dunia. Ndio kazi yetu, kujitahidi kujizuia na anasa za dunia na matamanio ya dunia, ndio shughuli yetu. Yaliyobaki ni Mungu ndio anaijua. Sisi ni binadamu, sio malaika. Sisi tuna madhaifu yetu na sisi. Jambo la pili, ndugu zanguni, tunayo mafuta. Mafuta ni mafuta hatari sana, yamekuja hivi sasa, yalikuwa yametoweka hapo katikati, yalikwisha. Sasa nashukuru Mungu yamekuja juzi, yamekuja juzi, yameingia juzi. Yeyote atakayehitaji, labda nieleze, mafuta haya ni mafuta ya hatari sana ya zeituni. Watu wanafikiri mafuta haya ni kama hizi olive oil ziko madukani. Hizo ziko madukani ni olive oil, zinatoka Spain na Italy. Hii zeituni tunaizungumza Waislamu, Mungu ameitaja ndani ya Qur'ani katika surati Tin, akaenda akaitaja katika Qur'ani surati Nuru, ni nuru juu ya nuru. Sasa sidhani Mungu akikitaja kitu akakwambia kitumie kwa mifumo hii, alafu kakitumia kisilete maslahi, ujue umetumia kinyume tu. Kwa mtu akihitaji mafuta haya sasa yenyewe atalipia na sio gharama kubwa kihivyo. Tunaelewa mtu anapokuwa na maradhi, usigeuze maradhi yake kuwa ndio mtaji kwako. Geuza maradhi yake umsaidie. Na wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, kama Mungu anajalia, tunakufanyia dua, tukakupa mafuta, hata kama ulitibiwa uko kwa mamilioni, lakini ukaja ukatibiwa kwetu kwa pesa ya kawaida tu, tukakutumia kwa DHL kokote ulipo, ukapona. Mimi na imani kwamba Muislamu sio mwingi wa fadhila namna hiyo. Tusitangulize sana gharama kubwa, tutangulize kwanza sana huruma. Tunaposema huruma, kuna mtu anafikiri mimi nitampa mafuta ya bule, nimtumie bule. Hapana, mimi sina utajiri huo. Haya mafuta na mimi kuiagiza, nimeagiza kwa gharama, utakacholipia ni gharama ndogo tu. Usifikiri mahela mengi mabilioni. Ndugu zangu ni Waislamu, naomba mtuelewe hivyo kwa nia nzuri na nzuri. Kuna vitu ambavyo Waislamu unapofanya mambo fulani lazima ukubali kuyaacha mambo fulani. Unapotaka kufanya jambo lolote lazima uache mambo fulani, uzingatie mambo fulani. Mfano, unataka kuwa mcheza mpira alafu hutaki mazoezi, utacheza vipi mpira? Unataka kufanya kazi ya kuimba music alafu unashinda bar, utaweza wapi kuimba muziki? Hata unataka kuwa mwimbaji wa kaswida alafu unashinda bar, hiyo kaswida utaimba vipi? Au nashdi? Kwa kila kitu kina miiko yake. Unataka kuwa mwanasiasa alafu unakuwa na kiburi na watu. Haya, hiyo siasa utaweza kwa sababu mwanasiasa ni jalala. Mtaji wa mwanasiasa ni watu. Kwa unapotaka hata kuwa mtu wa kuombea watu ili wapone, kuwafanyia dua, wallahi Waislamu lazima ukubali kujipinda. Lazima kuna mambo ukubali kuyaacha ili Mungu akubali dua zako na ili watu waje. Kwanza, kazi za visomo na za dua na kazi za tiba hizi zetu, wanawake tunawapata ni wengi sana, na hakuna kitu kibaya kishawishi kama wanawake. Achana na uzinifu. Kila mwanamke unataka umtongoze, acha. Oa wake zako kama ni wawili, watatu, wanne, watakutosha, lakini acha kuchovya chovya, acha. Jambo la pili, punguza uongo usiokuwa na maana yoyote, acha.
Kabisa kudanganya watu kwenye tiba, utakuja utaumbuka tu. Jambo la tatu, jitahidi kusimama usiku na mchana, jitahidi kusali nyuma ya imamu. Jambo la nne, kama huna maradhi yoyote, una kisukari, una pressure, jitahidi kuwa unafunga suna, kwa sababu mtu mwenye maradhi ya ukimwi, sukari, pressure, kansa, figo anashinda kwa dawa. Kama wewe msomaji huna hayo maradhi, jitahidi kuwa unafunga suna za Jumatatu na Alhamisi. Jitahidi sana kuwa mtu mkweli na kusimamia haki, usipende kusimamia maslahi. Punguza tamaa. Kuna watu wakimwona mtu amekuja kwake ana gari V8 ana Benz, basi ndio anataka apatie hapo hapo hela. Atamwambia bwana leta milioni 10. Anajua ana hela na yeye anaumwa. Yule mtu anaenda kutoa milioni 10, kumbe ugonjwa ulikuwa ukumtibu wa dola 200 tu. Kwa nini wengine watibu kwa dola 200 umtoe milioni 10? Wewe ni mwizi kama wezi wengine. Huwezi kupata, Mungu hawezi kukusikiliza. Mungu hawezi kumpenda mtu mwovu. Akija mwenye V8, mwenye Mercedes Benz 6 door, mwambie tu ile dola 200 kama ulivyomtibu maskini kwa dola 200. Mfano natoa mfano. Huyu tajiri akienda akipona atakuletea hata dola 100,000, hata wacha ile milioni 10 utakumchukulia. Atakuletea hata dola 100,000 akipona. Huyu maskini akipona atakuwa na kuombea dua na kukusema vizuri kabisa kwa maskini wenzake na matajiri akikutana nao. Hizi ndio kanuni za tiba. Kuna watu wakipigiwa simu kutoka Ulaya, kutoka Marekani, kutoka Uarabuni, anafikiri kila aliyekuwa Uarabuni, Marekani na Ulaya basi ni ana mapesa, ana madola, ana marial. Anafikiri yuko hivyo, ana madilham. Kumbe hapana, hata kule kuna watu wana maisha ya chini tu. Mtu kakupigia simu ndio anataka mkomoe, bwana kalete dola 500, 600. Na hizi tiba tunazozifanya hatuna vipimo, tunatumia vipimo maelezo yako, kwa sababu tunasoma kwenye vitabu. Mtu akiwa akisikia hivi akisikia hivi, mfano dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi, aliyeathiriwa na jini, aliyevurugwa na sihiri. Tunaposema sihiri ni Kiarabu, kwa Kiswahili ni uchawi. Jambo la kwanza ni kuota ndoto za kutisha. Jambo la pili, kupata maradhi yasiyotibika. Jambo la tatu ni maumivu makali ya kichwa, kusikia vitu vinatembea mwilini, kupungukiwa nuru ya kuona mbali, kuchukiwa na watu, kusikia mwili unapata fukuto sana, wakati mwingine kusikia baridi kali sana, wakati mwingine kushindwa kula chakula, wakati mwingine kusikia vitu vinatembea tumboni, kumbe ni ule uchawi unatembea ndani ya tumbo, na kupata mikosi kazini, kuchukiwa, kutokukaa na mke, kutokukaa na mume, mtoto wa kike kushindwa tendo la ndoa, mtoto wa kiume kutokuwa na nguvu za kiume, unapokutana mkeo na mumeo, kuzaa watoto wanakufa na mimba kuharibika, kupata pesa haikai, na ukipata pesa haikai na kuitafuta inakuwa ni shida. Hiyo ni dalili ya wazi kabisa. Mtu akikwambia mambo, unajua wazi kwamba huyu si maradhi ya hospitali. Na ndio maana mtu yote mimi pesa moja kwanza, umekwenda hospitali? Ndiyo, naomba sasa nieleze. Namwambia ni jini fulani, huyu ni jini fulani, jini fulani. Lakini kuna watu uelewa wetu ni mdogo, na ndipo watu wanapatia kuwadanganya watu. Mfano, naomba niliseme ilikuwa nia nzuri, simtaji huyo mtu. Na unajua mimi napata kama mawaidha vile ninapokutana na baadhi ya wagonjwa. Lakini naomba mniwie radhi, na lengo zuri, tunaomba niliseme hili jambo Islam. Kuna kijana mmoja yeye kanipigia simu, yuko eneo fulani na anachukua diploma ya udaktari ya uganga. Yuko chuo cha afya, anachukua diploma aje kuwa tabibu. Yule kijana kaniambia, Sheikh, umri wangu ni miaka 23. Mimi nakuwa naugua kila wakati, kila wakati naugua. Sheikh, hebu niambie tatizo langu ni nini? Nikamwambia umekwenda hospitali? Akasema nimekwenda. Nisikilizeni kwa makini, watu wasiwe wajinga kiwango hiki. Mimi siko hapo kwa ajili ya kuangamiza watu, niko hapo kwa ajili ya kusaidia watu, watu wajielewe. Ninatoa tiba ya kiroho, sio tiba ya kufanya uhuni. Huyu kijana akaniambia, Shekhe, yeye mwenyewe kwa na Mungu ni shahidi, na ningetaka kumfanyia uhuni ningemfanyia, lakini nikamwogopa Mungu. Nikaona leo kwake, kesho kwangu, kwa mtoto wangu au kwa ndugu yangu. Fanya utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa.
Bwana akaniambia yeye baada ya kumpekecha sana, mwisho kijana akabidi afungue kwa akasema, shekhe, mimi nimekwenda hospitali nimekutwa na HIV. Nikamuuliza, umeshawahi kuzini? Ni kijana mdogo, umezini? Akanificha ficha, oh, mara sijui mazingira ya kazi, ninapofanya mazoezi ya nini ya vitendo. Nikamwambia usiwe hivyo, simama katika ukweli, usiniambie mimi umezini, lakini najua kwamba unaweza kuliteleza mdogo wangu. Sisemi yale maradhi yanawapata wazinifu tu. Hata unaweza kuwa na mke akakuletea, unaweza kuwa na mume akakuletea, hata vitu vyenye ncha kali. Nikamwambia tusitafute uliupataje, tuseme kwamba tayari umeshaathirika. Sasa akaanza kunilazimisha kwamba ananiambia huu ni ukimwi wa jini. Nikamwambia mdogo wangu, usiende kijinga, wewe ni msomi. Tena ni mtu anayechukua diploma ya afya. Nikamwambia usiwe mtu bogus. Uko ukimwi, mimi nishawahi kumtibu mtu ana ukimwi wa jini, lakini dalili zake ziko wazi. Kuna mtu ana sukari imetokana na ushirikina, umelogwa sukari ya kulogwa. Wallahi ipo. Unalogwa sukari, unalogwa ukimwi, unalogwa figo, yapo magonjwa unaweza ukapewa tu vitu hivyo. Lakini yako maradhi ni maradhi ya kawaida, Mungu amekadiria upate. Baada ya kumbana akaniambiaje kwamba mimi naona aibu kwenda kuchukua dawa hospitali, ninatumia dawa za kienyeji. Nikamwambia sasa mdogo wangu utakufa. Ananiambia ndio, ni bora nife kuliko kwenda kuchukua dawa. Wallahi. Nikamwambia tena Muislamu, nikamwambia ukifa kwa jinga huo unakwenda motoni. Ina maana unamkufuru Mungu. Mitihani ni sehemu ya maisha. Kuna watu wana ukimwi wanaishi kwa dawa mpaka kufa. Kuna watu wana kisukari wanaishi kwa dawa mpaka kufa. Kuna watu wana kansa wanaishi kwa dawa mpaka kufa. Kuna watu wana figo wanaishi na dawa mpaka kufa. Tena watu wa figo, Allahu akbar. Mungu atunusuru Waislamu. Anakwenda kutobolewa hapa, anakuwa anasafisha kila baada ya wiki mara mbili. Wewe unakunywa tembe, unaona Mungu amekosea kukupa maradhi, angempa nani? Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Nataka niwape homework na niwafariji wagonjwa wa HIV, watu wa visukari, watu wa kansa, watu wa TB, watu wa pressure, watu wa figo, watu wenye maradhi yani ya aina yoyote ambaye mtu anakata, usikate tamaa. Kuugua kwako sio kufa. Ayubu aliugua, simama imara, mwelekee Mungu. Umeanza maradhi na Mungu, utamaliza na Mungu. La msingi kuwa mcha Mungu, fuata daktari wako alivyokuelekeza, tumia dawa kwa wakati, relax, ondoa stress. Kufa wote tutakufa, na kufa ni lazima, maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Mtu asiwadanganyeni, simameni na Mungu, simameni na Mungu. Na ndio maana tunasema tunawaombea watu dua, sio watu wapone ukimwi, tunaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie kuwapa afya njema. Tusidanganye watu wakapoteza maisha. Kuna maradhi hayatibiki kwa akili za kikawaida, ila kwa msaada wa Mungu yanatibika, ila kwa msaada wa Mungu wallahi yanatibika. Mungu ashindi kukuponesha ukimwi, ashindi kukuponesha figo, lolote Mungu analiponesha. Lakini Mungu akitaka, siwezi kuambia mimi nitataka mimi utapona, la. Ninachokwambia, tuma jina lako, kama una sadaka yako, kama hauna tutakuombea tu. Wewe ni wa Mungu na Mungu amekupa mtihani huo, na sisi mtuombee, tusimame katika kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inasema mimi sio mimi peke yangu, nina jopo la mashehe ambao hawataki kuja kuonekana hapa, labda tukwambieni. Na hii ni kawaida, kila mmoja anacheza namba anaweza kucheza. Haiwezekani namba 9 ucheze wewe, goalkeeper udake wewe, itakuwa sio timu. Kila mmoja anacheza namba yake. Mimi niko hapa, ukija ofisini utakuta jopo la mashehe. Napigwa kitabu. Niwashukuru sana. Namba zetu ukihitaji mafuta ni hizo hapo. Watu wenye minuksi na mikosi ni mifumo ya kishetani, namba zetu hizo hapo. Watu wanahitaji dua, namba hizo hizo. Kwa ndani ya nchi usitumie WhatsApp, tumia namba ya kawaida. Nimwombe Mwenyezi Mungu atujalie tusimame katika haki, tuikatae batili, na Mungu atutie nafsi yetu tuweze kupenda haki, tuikatae batili. Atuunganishe Waislamu wote kuwa kitu kimoja, tuwe na tamko moja na kauli moja. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.